Wapiganaji wa Al-Shabaab walishambulia nyumba moja katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, siku ya Jumanne na kuua raia 10. Uvamizi huo ulifanyika katika wilaya ya kaskazini ya Abdi Azizi ambapo raia watatu pia wamejeruhiwa. Shambulio hilo lilidaiwa na Al-Shabaab ambayo inahusishwa na Al-Qaida. Askari aitwaye Mohamed Ali aliyekuwepo eneo la tukio alisema washambuliaji walivamia jengo baada ya kulipua lango kuu kwa vilipuzi. Alisema walijipanga kushambulia nyumba zinazokaliwa na raia baada ya kushindwa katika mstari wa mbele. Katika miezi ya hivi karibuni, jeshi la Somalia na wanamgambo wa koo za ndani wametwaa tena sehemu kadhaa za maeneo kutoka kwa wanamgambo hao katika operesheni iliyoungwa mkono na mashambulizi ya anga ya Marekani na kikosi cha Umoja wa Afrika kinachojulikana kama ATMIS. Lakini Al-Shababu ambayo imekuwa ikipigana na serikali tangu mwaka 2007 bado inadhibiti sehemu ya mashambani ambako wamefanya mashambulizi mengi ya kulipiza kisasi nchini Somalia na katika nchi jirani. Wanajihadi ambao walilazimishwa kutoka nje ya mji mkuu na askari wa Umoja wa Afrika mwaka 2011 mara kwa mara wamelipiza kisasi dhidi ya mashambulizi ya hivi karibuni na mashambulizi ya umwagaji damu. Katika shambulio baya zaidi la Al-Shabaab tangu mashambulizi hayo kuanzishwa mwaka jana, watu 121 waliuawa katika milipuko miwili ya bomu lililotegwa kwenye gari katika wizara ya elimu mjini Mogadishu mwezi Oktoba. Asia Gamba, Mwanzo TV.